Haya yamekuwa yakishuhudiwa katika ulingo wa riadha nchini Kenya, sio kupigwa marufuku kwa wanariadha wanaopatikana wakitumia dawa zilizopigwa marufuku na vifo visivyoeleweka vya wanariadha tofauti. Visa vya sasa vikiwa ni vya wanariadha wawili, Kipyegon Bett na Clement Kemboi. Mwanahabari wetu wa spoti Duncan Mutua ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu vifo vya wanariadha hao wawili kutoka maeneo ya Kericho. Tazama.
Akong'ololchi wazazi.
Hali ya huzuni imetanda katika jamii ya riadha nchini Kenya baada ya habari za vifo vya wanariadha Bett Kipyegon, bingwa mashindano ya dunia ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 yaliyoandaliwa mwaka 2016 kwenye mbio za mita 800, na Clement Kemboi, bingwa wa mashindano ya bara Afrika mwaka 2015 kwenye kitengo cha mita 300 kuruka viunzi na maji.
Wakati aliposimamishwa akawa na depression na akaanza pale kutumia pombe.
Taarifa zinaarifu kuwa Bett Kipyegon alifariki kutokana na kile kinachoripotiwa kama kuharibika kwa maini yake na viungo vya ndani vya mwili.
Alikuwa amefail, alikuwa na failure ya liver na kidneys. Hiyo ni ripoti ya daktari ambayo ilifanya yeye akatuacha.
Miaka kadhaa iliyopita, Bett alikuwa nyota mwenye talanta, kielekezo cha vijana wengi na mfano wa kuiga kwa chipukizi wa riadha. Alishinda medali ya dhahabu mwaka 2016 na medali ya shaba mwaka 2017.
Gold medal tena Kipyegon Bett alileta 2016 huko Bydgoszcz, Poland. Hii ndio sasa ilikuwa ni mwisho ya Kipyegon Bett kuleta medali 2017 ambayo alishinda bronze medal huko jijini London.
Na baadaye akapigwa marufuku ya miaka 4 baada ya kupimwa na kupatikana na dawa zilizopigwa marufuku.
Alikuwa amepromise daddy atamnunulia gari. Vile alipaniwa akakuwa depression na akakuja akamwambia father, sasa imekuwa hivi father, uvumilie tu.
Alikaa nje miaka 4 na kurejea mwaka 2022 na kushiriki kwenye mashindano ya taifa na kumaliza katika nafasi ya tatu, mashindano ambayo yalikuwa yake ya mwisho. Saa chache baada ya kifo cha Bett, Clement Kemboi, bingwa mashindano ya Afrika mwaka 2015 kwenye mchezo wa kuruka viunzi na maji, amepatikana akiwa amejitia kitanzi kijijini Koinsugur, Iten. Wiki chache zilizopita, Rebecca Cheptegei, mwanariadha wa taifa la Uganda, alifariki katika hospitali baada ya kulemewa na majeruhi ya moto aliyopata kutokana na mgogoro wa nyumbani. Na siku tatu zilizopita, mwanariadha mstaafu Samson Kendi alifariki baada ya kudungwa kisu na watu wasiojulikana. Pasipo kusahau visa vya utumizi wa dawa za kutitimua misuli vinavyoendelea kushuhudiwa, kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mwanariadha Faith Chepkoech aliyepigwa marufuku. Duncan Mutua, TV47.